Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya masikitiko ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa viungo raia wa Tunisia Adel ZRANE. Siku ya leo umauti umeweza kumkuta, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao walidumu Simba kwa kipindi cha muda mrefu akiwa ni kocha wa utimamu wa mwili, yani fitness coach. Ni miongoni mwa makocha ambao mpaka umauti unamkuta basi alikuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na watu wengi walivutiwa na kazi yake Adel ZRANE ambayo aliifanya katika klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha miaka 2020, ambapo tunashuhudia wachezaji mara nyingi walionekana wakiwa timamu kimwili. Kwa hiyo siku ya leo tunashuhudia taarifa ambayo imeweza kutolewa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba wa zamani raia wa Uganda Tadeo Lwanga, ambaye alikuwa akifanya kazi na kocha huyu katika klabu ya APR pale nchini Rwanda, ameweza kuthibitisha kwamba Adel ZRANE ameweza kufariki, bila kusahau klabu ambayo alikuwa akifanya kazi kocha huyu, klabu ya APR pale nchini Rwanda, nayo pia imeweza kuthibitisha kifo cha Adel ZRANE. Fahamu kupitia Tadeo Lwanga katika mtandao wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwepo Tadeo sambamba na Adel ZRANE ambaye amevalia jezi ya APR. Kisha kwa chini Tadeo Lwanga kaandika hivi: "Life is too short. We spoke yesterday not knowing that you will meet your creator today. RIP my friend." Hapa kwa upande mwingine una ujumbe ambao Tadeo Lwanga asema kwamba maisha ni mafupi, tuliongea jana lakini hatukufahamu kwamba siku ya leo ndio itakuwa mwisho wako. Pumzika kwa amani rafiki yangu. Huyo ni Tadeo Lwanga akithibitisha taarifa cha kifo cha Adel ZRANE, ambaye kwa upande mwingine msiba huu umeweza kuwagusa wanamichezo wengi, kwa sababu ukimwangalia Adel ZRANE ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi katika nchi ya Tanzania, lakini bado mapenzi yake yanaendelea kuisupport klabu ya soka ya Simba. Wakati ipokuwa ikicheza mechi za kimataifa, tunaona alikuwa akiitakia mema klabu hii kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, bila kusahau timu ya Tanzania wakati inapocheza, basi mara nyingi amekuwa akiposti timu ya Tanzania na kuitakia mema. Kocha huyu ni miongoni mwa watu ambao walifanya kazi na kukubalika na kila aina ya watu. Kwa hiyo umauti umeweza kumkuta na Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda zaidi yetu sisi wanadamu. Kama Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu Adel ZRANE mahali pema peponi. Kila nafsi itaonja umauti. E bwana, kama ni Mtanzania, kama ni mwanamichezo, taarifa za msiba huu wa kocha wa zamani wa viungo wa Simba Adel ZRANE wewe umezipokea vipi? Nenda eneo la comment, ka comment, kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao mpaka sasa wana Simba wengi walikuwa wana wish kumuona akirejea katika kikosi cha Simba ili kuja kuwatengeneza wachezaji wa Simba katika utimamu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa ambao umeigusa familia ya Simba sambamba na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wapenda soka nchini Tanzania. Kwa hiyo dondosha maoni yako, mwamba huyu wewe ulikuwa unamkubali vipi? Na je, kifo chake kimeweza kugusa vipi? Toa maoni yako hapo eneo la comment, kisha sisi tutakuja kuyapitia.